Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naomba nimkaribishe Masha aje kutuonyesha jambo lake.
Samahani dada, wewe ni nani?
Mimi naitwa Dasalma.
Asalamu alaikum ndugu watangazaji, habari za asubuhi. Pia naombeni mnisamehe na ubaraza kwa kuchelewa kufika katika meeting hii na nyinyi, na pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na baraka zake mpaka mmefika hapa kwa ajili ya jambo langu la leo. Hivyo basi maswali yatakuja baada ya kuongea mimi. Unaruhusu niongee? Unaruhusu kuongea?
Mimi naomba Masha nikukaribishe rasmi tuonyeshe jambo. Yani hapa kinachotakiwa jambo. Tuonyeshe jambo lolote.
Mna macho ya kuangalia?
Watu andaeni macho, masikio,
Maana sote nikavua nguo hapa watu wakaanza kukimbia, mimi sitaki.
Facebook, Instagram zote wawe live. Jambo ndo hili hapa. Karibu Masha, tuonyeshe jambo.
Mkasi kwanza.
Sika.
Bismillah.
Bismillah.
Kwanza kabisa. Toa hapo. Na Charo.
Wow.
Jambo langu ni hili hapa leo. Wala sina mambo mengi. Baada ya hizo picha zangu ambazo zinatenda kwa muda wake ninasikia joto. Nguo moja moja. Namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo Masha nimekuwa ambassador wanacharo kama Nacharo. Nina Charo lakini sio mcharo. Na nina Charo lakini sio mchawi. Ila ana sidiria nzuri ambazo anaweza akabusini.
Ziwa kama ziwa.
Hatari eh.
Ziwa kama ziwa, kwa sababu kuna watu ambao ni manyonyo kama mimi wanatafuta sidiria ambazo nzuri lakini hawazipati, zinapatikana kwa Nacharo.
Nyonyo.
Lengine kabisa, na sio sidiria tu. Kuna watu ambao walikuwa wanashangaa picha zangu za jana nilizopiga. Ni chupi la shipu, yani kigodoro, niko live. Sina ubabai.
Tako kama tako.
Shepu kama shepu.
Kuna ubaba.
Nina mkanda hapa, huu hapa. Maana kingumu msije mkasema labda imekuwaje sijui. Yaani niko live nimejichangamsha na vindimu, yani niko pambe kama unavyoniona. Ambassador kama ambassador yani wanacharo.
Yani.
Kigodoro hiki hapa, maana nilikuwa baada ya kuvaa kwa ndani nimejisahau, nimekivaa nje. Jamani. Chuchu kama chuchu. Masha Manyonyo niko live. Jambo langu ni kama, na pia vile vile ndani nimevaa mkanda. Huyu ni Nacharo.
Kitambi kimepotea.
Kitambi hakipo.
Hapana. Tuvue hapo. Tume. Hamna shida.
Jamani.
Niko live jamani. Vigodoro kama hivi hapa vote vinapatikana kwa Nacharo na sio sehemu nyingine, ni hapo Sinza. Hili ndio jambo langu kubwa, waandishi wa habari. Kama mnavyojua, Chura Superstar niko hapa nyumba ndogo kama nyumba ndogo, sina ubabai na sina lingine la kuongea zaidi ya hilo, na nawashukuru pia ndugu watangazaji kwa kuja hapa, kwa sababu pia hili ni swala, ni kama watangazaji ni watu wangu ambao unashare nao kabla bado sijakuwa Masha. Hilo linajulikana na wao pia ndio wamefanya mimi nimekuwa nani? Nimekuwa Masha, na mpaka leo hii nimekuwa balozi wa Nacharo. Kwa hiyo ninashukuru sana. Nitasaini mikataba hapa mbele yenu. Tayari kila kitu kitakuwa poa. Maswali mnaruhusiwa pia.
Jamani, kabla ya maswali, kama tulivyosema, Masha alikuwa na jambo lake na mimi nilikuwa sipaswi kulisema, kwanza alisema yeye mwenyewe. Mimi naitwa Dasalma, ni msimamizi wa maduka ya Nacharo Ladies Point. Nipo hapa leo live na Masha Malava. Tunampa ubalozi rasmi leo. Leo rasmi tunampa ubalozi Masha rasmi na tunamsainisha mkataba wake hapa leo na kumkabidhi kila kitu chake. Yaani live.
Karibuni kwa maswali, mkataba unakuja.
Masha, ulienda Uturuki kufanya nini?
Nacharo ni anasidilia nzuri kama mnavyoona. Nacharo ni mcharo. Nacharo sio mchawi. Nacharo ana bidhaa nzuri tu ambazo zinaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokiona jamani, wale wa mama na nyinyi watangazaji pia, kama una mwanamke wako ana maziwa makubwa, ni vema umpeleke Nacharo Sinza.
Na kama ana shida.
Na kama pia hana shepu, vigodoro pia vipo. Maana mimi siku zote nilikuwa natafuta size ya sidilia yangu. Nimekosa miaka yote, lakini sasa hivi nimepata. Na mwisho wa siku sidilia zinanipendeza na mwenye duka mpaka kanipenda, kaamua fanye nini? Anipe uambasada.
Lakini Masha, kwenye uliposti kwamba uko kwenye chumba cha kufanya upasuaji, yaani unafanya surgery ya kifua chako, huoni kwamba Watanzania unawadanganya sasa?
Nacharo ana bidhaa nzuri ambazo ni suluhisho la mwanamke wako Kalima Story. Nacharo ni yuko pambe.
Masha, sisi tumetoka mbali, tumekuja kwa ajili yako, tunaomba ujibu vizuri maswali. Mbona unatudharau sasa?
Nacharo ana bidhaa nzuri jamani. Kiukweli mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mpaka najikuta na kuwa I'm let down. My sister, my bro, wote mlokuwa hapa. Kwa hiyo na sio pia
Tupioni.
Masha, mkataba wako ni muda gani?
mkataba wangu ni wa mwaka mzima. Hayo ndo maswali ambayo nataka, sihitaji maswali mengine.
Sisi tunajua jana
Mkataba wangu ni wa mwaka mzima.
Wewe kama balozi unakuwa watu wengi wanafuatiliwa.
Eh?
Unaendelea kupromote biashara labda.
Sogea huko sisikii vizuri samani. Yaani nataka maswali kama hayo. Sijakuja hapa kwa vitu vingine.
Okay.
Yeah. Nioji kuhusu picha.
Hiyo biashara unafanya ni ya urembo, of course, unatangaza na ushakuwa balozi wa makampuni mbalimbali ya vitu vya urembo kama sabuni.
Yeah.
Unahisi vipi kujigawa kama brand ambassador kwa vitangazi vya vitu vyote?
Sisikii vizuri, huwezi amini. Wallahi sifanyi vibaya, yani sikudharau. Nakuomba samani kaka, sogea hapo.
Nimekwambiaje?
Masha, wakati huko Uturuki ulionekana na dokta mnaongea, tunataka kusikia ulikuwa mnaongea nini wakati uko Uturuki.
Hapa tunaongelea kuhusu Nacharo na kuhusu picha. Nimesema maswali nataka hayo Roja. Siongelee kitu kingine kwa sababu hapa tuko kwa Nacharo. Hatuwezi kuongelea vitu vingine.
Watanzania wanataka kujua, Watanzania lakini.
Labda tuelewane. Hapana.
sababu uliomba Tanzania tukuombee na tukakuombea leo.
Nikiwa tayari kusema hivyo nitasema. Hapa niko tayari kwa ajili ya Nacharo.
Nacharo na Masha, I mean na Masha, not Masha by the way. Nacharo, Ladies Point pamoja na Masha wote kwa pamoja.
Yes.
Naomba nianze swali hili kwa Nacharo. Wakati unamface Masha, unajua kwamba alikuwa hayuko Tanzania, alikuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Natamani nifahamu kwanza lipi lilikuwa ni wazo lako la kwanza kumtafuta mrembo huyo, lakini pia nataka nifahamu kwa upande wa Masha, tunafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki kuwa na umbile kubwa la maziwa. It's okay. Mwanzoni kabla hujakutana na Nacharo, ulikuwa unanunua hizo sindiria wapi?
Safi kabisa. Kabla bado sijakuwa popote na sijaenda popote, nilianza kwenda kwa Nacharo. Unaweza ukaingia katika akaunti yangu na niliposti kwamba nimevaa kipensi. Kuna picha ambaye nimevaa kipensi na sidilia nyeusi ya kukata kama crop top, nilipiga nikiwa nimesimama hivi. Nadhani umeiona kweli, si kweli? Au nimekosea kukujibu?
Shida ni yeah.
Si nimekujibu vizuri? Ehe. Baada ya hapo nikamwambia Nacharo, niko busy na kazi zangu. Nikimaliza kazi zangu nitakuja tufanye kazi yako ya uambasada.
Okay. Na unashauri vipi warembo wenye maumbile makubwa ambayo yanafanana na ya kwako?
Yes, ilikuwa hivyo.
Kwa sababu kuna baadhi ya warembo pia wameonekana mitandaoni wakionyesha saizi ya maziwa yao pia kwa ukubwa. Wale nao unawaambia neno gani kuhusiana na
Kwa mimi naweza nikawaambia kitu kimoja, watu ambao wenye maziwa kama mimi na watu ambao hawana shepu wanaruhusiwa waende kwa Nacharo, ni suluhisho lao, kwa sababu kuna wasichana ambao wadangaji, kuna wasichana ambao kwa lugha nyingine maraya, sio matusi, ambao wanadanga, wanatafuta wanaume, wanapitia picha, unajua, wanapata tabu, kuna application ya kutengenezea shepu. Haina haja ya kwenda kwa application kutengeneza shepu huko katika mitandao ya kudownload hiyo. Unaweza ukamfuata Nacharo, ukapata kigodoro chako kimoja, ukapata sidiria yako ya kutosha, na ukapata mkanda, na ukapata picha kama ya kwangu. Ndugu mtangazaji.
Nacharo? Yuko vizuri by the way kwenye hiyo engo yako.
Yeah.
Ningehitaji kufahamu kitu kimoja. Tumeona pia kuna baadhi ya warembo wanaonekana wakiwa wamevalia vigodoro halafu wanasemwa vibaya. Hamisa Mobetto alisemwa amevaa kigodoro, lakini pia na warembo wengine. Wewe umesimama hapa kama ambassador. Hebu tupe kidogo point yako. What's your tip kuhusiana na vigodoro?
Kwa mimi ninavyoweza kusema kitu kimoja. Kwanza kabisa nikujibie hapo kwa Hamisa. Ni mrembo wetu wa Tanzania hapa. Maanake ndio binti ambaye anakimbiza kwa sasa hivi. Hamisa Mobetto kama Hamisa Mobetto, kwa mimi ninavyojua, kama aliongea kuhusu vigodoro, yeye ni kwa anavipenda. Naweza nikakujibia hivyo kwa sababu mimi Hamisa toka nimjue, ninamuonaga na shepu yake ile. Namjua toka enzi hizo anapenda kuimba, yani huko ilikuwa Mikocheni huko. Anaenda katika hizo school, after school bash. Ushafahamu? Lakini Hamisa kama Hamisa yeye alivyo, hajawahi kuvaa vigodoro hata siku moja. Hapo napinga, sijawahi kuona hiyo interview yake. Yaani yeye ndio yuko hivyo na ameumbwa vile na ana shepu kweli. Juzi tu nilikuwa naye nimeshika makalio ya Hamisa. Yaani ana nyama yako vizuri.
Malaini.
Yeye anatikisika hivi kaka kaka kaka. Tentement.
Labda kwa kuongezea hapo kwenye vigodoro hivyo, kwa warembo wengine wanaosema sio vigodoro akivaa wanazomewa, wanasemwa, wanafanyaje. Jamani, naomba niwaeleweshe kwamba kigodoro ni urembo. Si mnafahamu? Ule ni urembo. Nasema ni urembo ambao hauna madhara, kwa sababu kuna watu wanaenda kufanya maurembo ambao yenye madhara, anaenda kuchoma sindano aongeze shepu, sio anaenda kufanya manini aongeze shepu. Lakini kigodoro kama kigodoro chenyewe ukikivaa kile kigodoro, ukivaa unatoka unavaa gauni yako unapendeza, na ukirudi nyumbani kigodoro unakitoa unakiweka pembeni, yaani urembo umekwisha. Kama vile watu wanapopaka ma makeup, utakuta mtu kaenda akajipodoa vizuri, anakuwa so yeye tena kwa muonekano mwingine, lakini akifika nyumbani anakoga anarudi kama yeye. Kwa hiyo kigodoro ni urembo kama urembo mwingine.
Masha,
Kwa sababu utakuta mtu ana baada ya kuwa na mzigo shepu hiyo, hana shepu ila ana tips mbili. Na maanisha vitako kama ndimu. Hebu niambie ndugu mtangazaji, umemwacha muda huo umemwacha mke wako nyumbani ana shepu kubwa. Wanaume mmeungwa kwa utamanio. Je, yule mtu akiwa na vitako kama ndimi mbili utamtaka? Ila akiwa amekutumia picha ambazo amejitengeneza vizuri, shepu iko pambe, kigodoro kimetulia. Kwa sababu kigodoro unavyoona hiki kigodoro cha Nachalo ni kilaini. Si umekiona? Sio kigumu kwamba wewe ukishika unaweza ukasema hiki jamani, mbona kama vile mambo ni haya. Ni mtu yuko laini na mtu ukimtumia picha moja hana ubabai. Maana asikwambie mtu, wanawake wa Instagram wote wazuri. Ni vigodoro vinafanya kazi.
Na
Dada yako tu nyumbani vigodoro anavaa. Kwa hiyo mnatakiwa mviheshimu vigodoro.
swali lingine.
kwanza kwa kuongeza kigodoro, hata kama ukiwa una shepu kubwa, yani wewe una makalio makubwa, lakini makalio mengine makubwa lakini anakaa ovyo ovyo, yani mara huku kuna bonde, huku kuna maboja, si madude gani, lakini ukitia kigodoro shepu inakuwa nzuri.
Loja, nitakuua Loja, yani niheshimu. Leo nitapigana na Kalima Story. Muelewe mtu Loja, hataki hayo maswali.
Yani kigodoro ni kutengeneza shepu yako inakuwa nzuri, hata kama mwenye shepu, mwenye makalio makubwa kigodoro anavaa.
Swali la linahusiana na
Usisahau kusubscribe, kulike na